Mtazamaji, kwingineko ni kwamba maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Ruaraka hapa Nairobi sasa wanachunguza iwapo mshukiwa aliyekamatwa na vipande vya mwili wa mwanamke mtaani Huruma ana uhusiano wowote na uuzaji wa viungo vya binadamu au kuhusika kwenye madhehebu potofu. Polisi wanasema imekuwa vigumu sana kuelewa ni kwa nini mshukiwa huyo John Kiama Wambua alimuua mpenziwe na kumkata vipande. Na kama anavyoarifu Franklin Wala, mahakama imeamuru mshukiwa azuiliwe kwa siku 21 kwa uchunguzi zaidi.
Uchunguzi wa polisi umezama kubaini iwapo mshukiwa aliyekamatwa akiwa amebeba viungo vya mwili wa binadamu kwenye mkoba wake eneo la Huruma hapa Nairobi anahusika na uuzaji wa viungo vya mwili wa binadamu au ni mshirika wa dhehebu la kishetani.
But they are trying what we are consuming from the social media. That to some extent will have contributed to this. And then we cannot rule out the issue of cult.
John Kiama Wambua ndiye mshukiwa aliyekamatwa na viungo hivyo vya mwili wa binadamu kwenye mkoba wake akielekea kusikojulikana. Alipokamatwa ikabainika sehemu hizo za mwili wa binadamu alizokuwa amebeba zilikuwa za mpenziwe kwa jina Joy Frida Munani. Polisi wanaamini John alimuua msichana huyo na kuukata mwili wake vipande. Haijulikani alikuwa akipeleka vipande vya mwili wake wapi. Msukumo pia wa mauaji haujulikani.
Let us get to know where our daughters and our sons are and what they are doing. Very, very important. Follow them up. Know what they are doing. Know where they are.
Familia ya Joy Frida, msichana aliyeuawa, inasema ni lazima mshukiwa akabiliwe kisheria. Kilio uhusiano wao wa kimapenzi ulianza wakiwa watoto na walipokutana Nairobi wakaanza kuishi pamoja kama mtu na mpenziwe.
Maana ile kitendo imefanywa ni kitendo ya kiunyama. Ukiona mtu anaoa mwingine anamkatakata vipande vipande, na tena sijui nasikia iko sehemu zingine haikupatikana juu ya hiyo mwili. Kwa hivyo kama mzazi niko na uchungu kabisa.
So they are now grieving, they are in pain. Under whatever circumstances, nobody is allowed to take away any other person's life.
Upande wao familia ya mshukiwa imeshutuliwa na kisa hiki. Familia ya John Wambua imemtambua mshukiwa kama mtu mpole.
Hakuwa mtu wa hasira, ile alikuwa tu amenyamaza, hakuwa na story mingi.
Kijana mzuri. Sasa hatujui ni nini imemshika. Siwezi sema kama anaweza kuwa ashaingia maneno ya makanisa hii ya kishetani. Siwezi sema sababu ile masiku nimekaa na yeye, tunashinda na yeye kuanzia asubuhi mpaka mnamaliza kazi, sijawahi sikia hata akiwa amegusa mtu na mkono yake.
Na familia hiyo haielewi kilichojiri na kupelekea mvulana huyo kuhusika na mauaji. Mshukiwa alifikishwa mahakamani Milimani na kuzuiliwa kwa siku 21 za uchunguzi. Uchunguzi wa polisi unaendelea huku makachero wakisema wangali wanakusanya ushahidi maalum ili kutafuta baadhi ya sehemu za mwili za mwenda zake ambazo hazijulikani ziliko. Franklin Wala, Runinga ya